Wanazumu mpaka nywele yangu. Wati wana discuss nywele yangu. Nywele yangu imeharibika juu ya chemical. That is why I don't dye my hair anymore.
Okay.
Now your head correct.
Anybody who is using dye for more than 3 years, your hair is going to disappear.
Jesus!
What did you say?
Some of you will even remain bald if you are not careful. Ati wanasema ati nimesota mpaka nywele inaisha.
Yes.
Huyu Nyamakota ni mjinga sana.
Allah. Allah.
Huyu mama wa kuombaomba na kakama kiwe, hata wale viwete wa kutolewa Tanzania kuomba kwa Kenyan streets are better than her.
Jesus.
Juu wako na dignity. Wale wa Tanzania wa kuwekwa kwa wheelbarrow wako better than Nyamakota. Cause wako na dignity. And guys, don't act like without you siwezi ishi.
Is there anything wrong with your head?
Mulinibully mpaka nikakuwa homeless kwa hii app.
Oh, poor child.
And that bitterness, I will live with it forever. So don't ask kama niko normal. I will remain bitter on this app. That is the worst you can do to anybody, sending them on the streets to go and suffer. I should be smiling. Ati ninaenda kwa waganga. Nani hajawahi enda kwa mganga hapa?
Come again.
Kutabiriwa maisha yake. Kwani mimi nilienda kuua? Niliua nani? Anaendanga kwa waganga. Nataka mu mention hiyo title deed whenever mnanichamba. Mention title deed because that is the only thing standing.
God forbid.
And it is the only legit quiet gift I ever received from this app. Hizo zilikuja na kelele, ilikuwa kisirani Pro Max. Kama mtu anakupatia chumvi na inaenda kukuharisha, wachana na hiyo chumvi. Kula chakula yako bila chumvi. Kama kuna jirani atakupatia sukari and your kids are going to end up sick, wachana nayo. Patia watoto maji. There are things that come with I don't know.
Can you go straight to the point?
There are things that will change your life into darkness. You better not have them.
Exactly.
Afadhali nusu shari kuliko shari yenyewe. You want me to be grateful forever because you destroyed my life.
Why do you talk to me like that?
Juu mlinitumianga lion. Huyo King Roso mnasemanga nilimtusi. Alinifanyia nini ikabaki? Huyo King Roso mnasemanga alinisaidia. Alinifanyia nini ikabaki kwa hii app?
Surely. Surely.
King Roso si alimake WhatsApp group?
What?
Na mademu wa Gulf. Kunisengenya mpaka vile ninakunia kwa choo. And I should be smiling about someone like that?
Yes.
Because I should be grateful?
Yes.
Are you for real?
Kama umeisha, umeisha. Usidanganyie chemical. Kama nywele imeanza kung'oeka kwa kichwa, we jua miaka imeenda. We umeanza kupoteza nywele, unaanza kudanganyia chemical. Hiyo chemical ulikuwa unaweka ndio ufiche nywele ya white. Lakini sasa uli overdo, uliweka chemical mingi hadi sasa umeanza kukuwa na upara kama wazee. Unajua NYAKO pia yeye inafaa ajue, pia sisi tunafikiria na tunaona. Hii mambo unatuambia wachana nayo. Kama kuna mtu analeja ati umesota umeshindwa ku maintain nywele, hiyo ni maoni yake, na anaweza kuwa anasema ukweli ama anadanganya. So kama wewe unaona anakudanganyia, si ui maintain, ndio sisi tuone ume maintain, tuache kuamini vako za huyo jamaa. Lakini unajua upara kila siku, alafu unatuambia ati ni nywele iliharibika. Hakuna cha kuharibika. Kama pesa zimepungua venye watu wanasema, we kubali bana. Tujue tu kamfuko kamecheza chini, cause hata hapa TikTok umeanza kupoteza relevance.
Nyinyi. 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 Hizi viatu nilinunua before TikTok, sawa? Hizi sio product za TikTok.
Wait.
And I bought them at €300.
Ni mbaya! Ni mbaya!
Ni mbaya.
Na ndio mjue nilikuwa ninaishi before TikTok. Go and Google these shoes. Mjue hizi viatu zilikuwa kwa market lini.
What?
Hizi viatu.
We don't care.
I was alive before TikTok.
Hakuna.
I lived and survived before TikTok. Na saa hii nimekuwa jeuri because I don't care about TikTok anymore.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
I don't.
You are a liar. You are a liar.
Oh yes, I don't.
Hii tuhusu.
Na nitaishi. Kamera bado nitafungua. Ngati giliero na sate sate Nyako alikula. Nyako alifanya. Nyako, Nyako, Nyako aol. TikTok, TikTok, TikTok. Churchill is a very, very evil person. Alafu ni mstingy na mdomo inanuka.
Jesus!
Sura kama ya jirani. Naona hata hizi oa.
Mimi naelewa.
Ushaiona bachelor anavaa apron?
Hey!
Anajipikia. Mademu wamejaa hivi Nairobi. Hata hakuna mali mtu ameclaim mtoto wake analia.
Eh?
Ye yuko tu. Nyako for life. Ukiona Madam Boss ananitafuta, ujue amepiga stamp. Nyako ndio mwenyewe. Nyako ndi mwecheche.
Ulisikia wapi?
Eh. After Raila is Nyako.
What are you saying?
After Raila is Nyako.
Sisi hatujasema hii viatu umenunua 200 bob. Hata hatutaki kujua kama ulinunua 300 euros. Hiyo haitusaidii, haituhusu. Eh? Hata kama ulinunua after or before TikTok, hiyo haituhusu. Sisi kitu inatuhusu ni wewe saa hii kimekuramba. Unajua Nyako, mi nataka ukubaliane kitu moja. Kuna time ulikuwa prime. Kuna masaa ulikuwa unatesa TikTok. Hata social media ulikuwa unatesa sana. Lakini saa hizi unasikia umepotea. Kulikuwa na watu wengi, angalia akina Swings Mauno, akina Mwiti, kulikuwa na akina ule Masai, wote walishuka wote. Akina Kioi hata saa hii hawasikiki. Akina Githaiga hata hatujui kama wako. Akina Anabenta waliingia pia. Wewe kubali. Kubali tu mambo ilikataa. So badala ya kuja kutuambia hapa sijui ati maneno ya viatu ya 300 euros, hiyo haitatusaidia. Hiyo haiwezi, hata ufanye nini haiwezi. Hata usijui tukupatie nini au tushajua wewe time yako ilipita. So embrace that. Kuna mambo ingine ni irreversible. Yesterday ulikuwa TikTok star, leo hata watu hatukujui. Hiyo we kubali. Sahii tuko na watu wengine. Eh? Kulikuwa na wajamaa wengi sana mwenye mulikuwa nao mulitesa hii TikTok, tukakubali. Angalia watu kama akina Akothee walitulia kwa sababu gani? Kulikuja na new generation. Hii TikTok sahii ni ya Gen Zs. Wewe tulia, na nitakwambia mpaka ile siku utashika rada. Usikuja hapa kutuonyesha mambo na viatu. Content iki evolve pia we evolve, tuletee vitu current. Sahii tunataka niche yenye ni ya kisasa. Hiyo matusi yako ilikuwa yapo nyuma, sahii hatuwezi ifuatilia sana. We tukanana ukitaka, lakini we jua your time iko kwa ratili, inapimwa, cause very soon utasahaulika.